Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu zangu, kivuko hapa kipo na nafikiri mnakiona, tumeondoka saizi kwenda Luchelele na kitarudi, lakini kuna changamoto nyingi sana na Mheshimiwa mbunge amezungumza chache na zingine zinaonekana tu kwa macho kwamba gati letu limejaa maji hapa na miundombinu mingine haipo kama choo, sehemu ya kupumzikia abiria, uzio, yani yale mahitaji ya msingi yanayohitajika kwenye kivuko chochote. Kwa hiyo changamoto hizi tunazijua na nashukuru kwa ushirikiano wa mbunge kwa sababu hata changamoto ya kujaa maji kama alivyoeleza tukachukua hatua ndogo angalau hata watu wasikanyage maji. Lakini vile vile hata mwenyekiti wa kijiji tunawasiliana sana na ananipa changamoto nyingi zinazojitokeza na tumekuwa tukizifanyia kazi. Nyingine ni za kimahusiano kati ya watumishi wetu pamoja na kijiji, lakini tulikuwa tukizifanyia kazi kwa zinapojitokeza. Kwa hiyo changamoto tumeziona, na katika mpango wa serikali kupitia wizara na wakala wa ufundi na umeme TEMESA wametenga bajeti ya kujenga vituo 10 kanda ya Ziwa, vituo 10 hivyo ambavyo vitagharimu zaidi ya milioni 800. Wametenga kwa ajili ya kujenga maegesho, vibanda vya kupumzikia abiria, vya kukatia tiketi, vyoo pamoja na uzio. Na mfano wake kama kuna mtu alishawahi kufika pale, tumeanza na kituo chetu cha Kayenze na Bezi tumeshaanza, na vile vile Chato sasa hivi tumeshaanza, na vituo vingine kiko Kisorya na hiki, na vituo vingine viko Musoma. Kwa hiyo mimi tu niwatoe wasiwasi kwa maelekezo ya serikali waliotupa sisi tukiwa kama watendaji, tutatekeleza kwa 100% na kazi yetu sisi ni
kutekeleza vizuri. Hawajakuelewa katika vile vituo 10 hiki kimo au hakimo? Hapo ni Irunda.
Nimesema katika vile vituo 10 mheshimiwa, katika vile vituo 10 ambavyo tutavijenga, Irunda na Luchelele vipo vyote viwili, na mkandarasi nishakuja naye akaona hapa.
waambie sasa wao
Mheshimiwa Waitara, labda niseme kweli iliyoko hapa ni kwamba kituo hiki, feri hii inatumia ina mapato yake karibu shilingi milioni 4,500,000. Matumizi yake kwa hii feri inavyozunguka hapa inatumia milioni 15. Tatizo ni nini? Hii haihitaji digrii. Hili tatizo ni kwamba hapa hakuna barabara ya kuja hapa. Meneja, sema kweli. Hapa ni barabara, hii barabara kutoka Sengerema kuja hapa ni kilomita 24. Sasa kama barabara kilomita 24 ikitengenezwa, hii feri kwanza ni ndogo, haitoshi. Hapa ni kilomita 2 kwenda hapo kwenda Mwanza. Sasa tunaihujumu feri sisi wenyewe. Hatuwezi kutengeneza barabara ya Kamanga, tukatengeneza barabara sijui za wapi, lakini tunaacha ya kwetu. Haya maneno gani haya?
Tabasamu wewe. Sasa Shumbunge, nimekuelewa kama ambavyo nielekeza kule Buyagu kwamba hapa kuna kivuko, na ni kweli kwamba kivuko hiki hakina uwezo wa kujiendesha. Kwa hiyo tunalazimika kuchukua fedha sehemu nyingine kwenye vivuko vingine unaleta hapa. Sisi tunataka kivuko kijiendeshe, ibaki na chenji, ili kivuko kikiharibika fedha hiyo hiyo itumike kufanya matengenezo hapa. Sababu kama unaendesha chini ya kiwango kwa hasara, wenzako wanafanya biashara, unahamisha fedha unaleta hapa, kikiharibika lazima kikae, kwa sababu hakuna akiba kufanya matengenezo. Kwa hiyo tufanyike yafuatayo. Moja, Mheshimiwa Mbunge, ni kuhakikisha kwamba barabara hii hata kama sio lami, lakini itakwanguliwa kurekebishwa iliweze kupitika. Meneja wa TANROADS, pokea hilo au maelekezo ukarekebishe hii barabara. La pili, kituo hiki lazima kijengwe, na huwezi kupeleka kivuko mahali usiweke hata choo. Haiwezekani. Kwa sababu wewe unafanya biashara, kuna wateja pale, wakati mtu anasubiri kivuko kama tumeenda ng'ambo, ni binadamu, kuna mabadiliko, anaenda kusaidia wapi? Maana ni porini anachafua mazingira, alafu maji huu uchafu unarudi humo humo, tunaweza kupata magonjwa ya kuhara na kipindupindu, kitu ambacho sio kistaarabu na serikali hairuhusu hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kituo kitajengwa kama alivyozungumza. Wakati wanafanya ujenzi na barabara hii inarekebishwa, baada ya kukamilisha ni lazima Kivuko kijiendeshe chenyewe na chenji baki. Serikali imewekeza fedha, huwezi kuwa na dambo fedha kama ina maana. Jambo la tatu, mimi nimefanya ziara kwenye vivuko hivi, nimeshamwelekeza katibu mkuu sekta ya ujenzi kwamba amsimamie mtendaji mkuu wa TEMESA wafanye mapitio ya vivuko vyote. Kila kivuko kienda kwamba hakuna choo, hakuna jengo la abiria, mara unaendesha kwa hasara, lugha mbaya, ni usimamizi mbovu kutoka juu, sio hapa, kutoka juu. Mimi nampongeza angalau manager tumefanya jana Ukerewe, nikiona nitambua, pigia makofi. Ndio anitambua, angalau yeye anafika mpaka kwenye kijiji, lakini huyu ili afanye kazi, bosi wake anasemaje? Sasa huwezi kuwa na vivuko vya serikali tena naibu. Kivuko cha serikali unafika waziri wa hakuna choo. Huyu mtendaji mkuu nyumbani kwake hamna choo. Kama yeye ana choo nyumbani kwake, sisi hatuhitaji choo hapa. Na hela hapo mnatoa uongo kweli? Sababu vivuko hivi ni hela, ni uwekezaji. Ukiinvest vizuri, ukajenga jengo la abiria, ukaweka choo, ukaweka utaratibu mzuri wa tiketi, watu wanaongezeka. Barabara ikatengenezwa, lazima kuwa na access road. Unaweka kivuko, watu wapite wapi? Waje na ungo. Hii ni akili ya kawaida kabisa. Kwa hiyo nimekuja mwelekeza mtendaji mkuu, katibu mkuu sekta ya ujenzi afanye mapitio ya TEMESA nchi nzima. Mameneja ambao tunawataka ni wenye akili kama huyo wa kanda ya Mwanza. Huyo ana akili huyo. Pigia makofi tena. Sababu nimekuwa naye tangu jana nikamwona huyo anajitambua. Lakini kama peke yake tu atafanya yale ambayo yapo ndani ya uwezo wake. Nchi nzima vivuko vyote nina taarifa vina changamoto. Mtendaji mkuu ameshindwa hata choo kujenga. Ameshindwa hata kutengeneza barabara, greda tu kupitisha. Usimamizi hata namna kupata tiketi unakuta wanapiga mafaili marefu sana. Hawa watu sio ng'ombe. Lazima kuwa na jengo, kuna mvua, kuna jua. Kwa hiyo katibu mkuu wa ujenzi afanye mapitio ya TEMESA kuanzia mtendaji mkuu na mameneja wa mikoa na wasimamizi wa vivuko. Baada ya siku 14 alete ripoti, tuchukue hatua. Hatuwezi kuwa na maeneo ya serikali. Kwanza ni aibu. Eneo la serikali maanake ni eneo la nchi, eneo la heshima, ndio sehemu ambayo rais anasimamia. Halafu wewe eneo lako ndio hovyo kabisa. Kila mahali mbele pale kila watu wanalalamika. Bajeti ile mpango, mipango hii haisomi vizuri. Mheshimiwa mbunge, naomba nikuhakikishie, kama mimi nitaendelea kuwa hapa, huyu mtendaji mkuu na kueleza saa moja, kwa sababu nimejiridhisha pasipo shaka kwamba hatoshi. Wako vijana wengi waliosoma, wana akili, wanataka kazi ya kukimbia mchaka mchaka. Huyu inabidi apishe ili waje watu wenye nguvu wafanye kazi ya usimamizi. Nimeenda hata kule Nyamisati kule, kivuko kipya tumejenga shilingi bilioni 14, nikakuta eti mtumishi anatukana wananchi, haheshimu viongozi. Choo wamejenga choo pale, lakini choo cha serikali hawakitumii, wamejenga choo cha mtu binafsi nje, wanafanya biashara. Tumejenga jengo la abiria, wananchi waje wakae wasubiri safari. Jengo lile halitumiki, wanafungiwa nje kama mbwa. Nimeenda akasema watu wanne wasimamishwe kazi. Sasa hapa mtu ambaye baada ya kuumiza watu wa chini chini, tutaishauri mamlaka ianze na mtendaji mkuu wa TEMESA, kazi ameshindwa. Mimi nimejiridhisha. Ukienda pale Musoma kuna malalamiko, ndio hapa Ilunda kuna malalamiko, nenda Kisorya kuna malalamiko, karibu kila kona. Hata hii ziara haipaswi kuwepo, hajaja hapa hamsogezee mwenzake. Sasa hivi tufanye reform duniani kote, vitu vyenye heshima ni vitu vya serikali, ndio vyenye heshima, lakini hapa kwetu vitu vya serikali ni shamba la bibi. Sasa utaratibu kama ulikuwepo, hatuwezi kuruhusu vivuko vyote vipitiwe, tupate tathmini, tuangalie mameneja wa mikoa, tuangalie wasimamizi wa vivuko na wafundishwe customer care. Hii ni biashara sawa na biashara nyingine, mazingira yake yaboreshwe, barabara iwepo. Hata kwenye kivuko mle ukiingia, inabidi kwanza kuwa na mtu anakueleza umeweka maboya pale, lakini hakuna maelezo. Ni mtu ambaye yako pale kivuko hali kivuko inafanya, lazima aelezwe kwamba hili ni boya, ikitokea dharura unafanya hiki na hiki na hiki. Wengine kwenye maji unakuwa unapita. Hiyo huduma inabidi iwepo, haipo. Hawa watendaji wana miaka kibao, hata semina hawana. Ni mtu ameajiriwa, amekuwa hapo tu. Mwaka mtu miaka 15 anafanya kazi nyumbani kwake, lazima kuwe na mchaka mchaka. Mheshimiwa Mama Samia anasema kazi iendelee, Ni pamoja na kuwa mbunifu, kuboresha, kusimamia na watu wasikilizwe. Tunataka huduma za serikali, vyombo vya serikali viwe ni vyombo maeneo ya kukimbiwa na wananchi, sio maeneo ambayo wananchi wanakimbia. Kuna vivuko hapa watu binafsi vinaendeshwa vizuri sana, lakini kwa serikali ni shamba la bibi. Huwezi kuchukua bilioni 3 weka hapa alafu ushindwe kujenga choo, utakuwa una akili sawa. Uweke bilioni 3 alafu milioni 2 ushindwe kujenga choo. Mabanda haya hata kama sio makubwa, ni mabanda ya kawaida tu. Sio weka tubanda mabati geji 28, unapiga pale juu kwa maana ya mvua na jua, unaweka mabenchi, unapiga floor, simeisha. Kwa hiyo watu wanahamia hapo. Alafu unakuta kwenye kivuko mtu anaweka mashine moja, akija hapa anaondoka nayo. Kule watu wanakimbizana kama mbuzi kukata tiketi, wanagongana, wengine wanaumia, kuna wazee, akina mama na watoto na wanawake pale. Alafu akirudi hapa hivyo hivyo, unashindwa nini kuweka mashine hapa na kibanda hapa na kule kibanda, na ratiba inajulikana. Na unajua idadi ya kivuko inabeba watu wangapi? Kivuko kina idadi ya watu. Unaweka watu 500 hapo, hutawaboa wote. Matokeo yake mtu amekuja hapa na nawe na hapa. Lazima ratiba ijulikane kwamba muda fulani kivuko kitakuwepo, idadi ya mzigo ni kiasi kadhaa, na mizigo ile hakuna kukisia. Mizigo lazima ijulikane bei. Ukiwa na kilo moja shilingi ngapi? Maeneo mengi watu wanaangalia kwa macho. Ukizubaa unapigwa 1000, mwingine 2000, mwingine 500. Haikubaliki. Lazima bei ijulikane. Na ukitoa fedha lazima upewe stakabadhi. Ile ni hela ya serikali tumekusanya, baadaye inafanya kazi shughuli ya maendeleo. Kwa Mheshimiwa Mbunge akasema hayo kwamba vivuko vyetu vingi vina shida. Pamoja na maeneo ya kupitia ni hapa Temesa makao makuu. Kule juu. Kule juu. Huyo hapa ni mwana kidogo anajitambua. Maka mikono tangu jana kama huyo anajitambua. Maka maeneo yote mpaka wenyewe wananchi wanamfahamu. Anaongea na mwenyekiti wa kijiji, wengine wenzake hawapigi simu. Wakipigiwa simu hawapokei. Sasa hii lazima kuwe na mawasiliano. Mtumishi wa serikali ukiwa mahali, wewe unamwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo, hata mtendaji wa kijiji unamwakilisha rais hapo ulipo. Kwa kazi yako ni kupokea changamoto zilizo ndani ya uwezo unatenda, zingine zile unazipokea, utaenda kwenye kata, utaenda kwa mkurugenzi, utapeleka kwa mbunge, utapeleka kwa DC, itaenda mkoani, hivyo hivyo. Sisi nchi tuna mfumo mzuri wa kiongozi, ila kuna watu wazembe. Akifukuzwa kazi analia kutwa nzima, akipata kazi anabweteka.